Zaidi. Lakini leo nataka nikutajie wanyama sita ambao ni hatari zaidi duniani.
Kwa mujibu wako huyo.
Nataka nikuja sio kwa mujibu wangu.
Eh,
Hizi tafiti zimefanywa na BBC, naamini BBC tunajua hiki ni kituo cha habari kule nchini Uingereza.
Ah,
Ndio ilifanya hiyo research kupitia katika vyuo, si ndio, na mambo yao na tafiti zao, lakini wakaja kutuambia hawa ndo wanyama yani hatari zaidi duniani.
wakali. Hatari hatari.
Lakini mnyama namba moja ndo mnyama ambaye naamini wengi watamshangaa, si ndio? Naanza namba sita. Mnyama namba sita ambaye hatari zaidi duniani ni kiboko. Wengi kiboko tunamjua.
Kiboko kweli yule.
Ehe. Na mnyama namba tano ambaye ni hatari zaidi ni mamba. Wengi tunaona wanajiita mamba. Ehe, hata humu tukikaaga ofisini mamba.
Tunawaogopa wote. Kiboko, mamba,
Na mnyama namba nne ambaye ni hatari zaidi ni mbung'o. Mbung'o unajua
mbung'o, kiwadudu fulani
wadudu fulani kama sisimizi, sio
wadudu fulani hivi
kama nzi.
sisimizi,
Eh, kama
kama nzi fulani hivi wanaruka,
kama nzi hawatari hao.
nzi ya.
wale wanaitwa mbung'o. Na mnyama namba tatu ambaye ni hatari zaidi duniani ni mbwa.
Wo, wo, wo.
Ehe, japo huyu mnyama ni mnyama ambaye binadamu tunaishi naye kwa ukaribu zaidi, tofauti na wanyama
Tuna yeah.
Huyu binadamu kuna mbwa,
niwataja.
Ila
wale wanaishi na mbwa koko, kuna mbwa na
Ehe.
ya.
mbwa.
Ya mbwa ni mkali, si ndio?
Mbwa anazungumzia mbwa mwitu hapo, mbwa nini?
Okay, ehe, ni mbwa.
Mawofu yale ya.
Na mnyama namba mbili kwa hatari zaidi duniani ni nyoka.
Da.
Yaani nyoka ni mnyama mmoja hatari zaidi namba mbili. Na mnyama namba moja sasa duniani ambaye ni hatari zaidi.
Ndo nataka kumsikia huyo.
Bwana mnyama kwanza aendani, yani ukiambiwa namba moja unaweza kabisa.
Ukacheka tu zingine.
Kwa sababu tumeo wa sita ilikuwa kiboko, mnyama mkubwa. Akaja mamba, tunaona nguvu zake.
Mamba. Yeah.
Mbung'o mnyama mdogo, mbwa at least ana mwili, nyoka pia ni mnyama mdogo, lakini ni mnyama anayetisha duniani namba moja. Hatari zaidi ni mbu.
Mbu.
Ehe.
Du.
Toka na tafiti zako.
Huyo ndo mnyama hatari zaidi
Bwana wewe, toka na tafiti zako bwana wewe.
Kwanza mimi niliposikia
duniani.
Toka na tafiti zako.
mbungo, kwanza mimi niliposikia
Simba yani mbwa mzidi simba, kwani mbu ni mnyama?
Wewe ehe, sasa hizi tafiti zinavyokuja zinakuwa
nilisikia mbungo nikashtuka.
Bwana Ipsam, mbu ni mnyama.
zinaangalia vitu vingi. Tuna mbu ni mnyama.
Mbu ni viwadudu.
Subiri nikwambie, hapana.
Eh.
Hii nakupa homework ya chimzazi na unaisikiza sasa hivi, kwa sababu watu wengi wakisikia mbu wanajua mbu ni mdudu.
Eh. Mdudu.
Zamani alikuwa katika kundi la wadudu, lakini sasa hivi mbu ametolewa katika kundi la wadudu na yupo katika kundi la wanyama.
Sisi tuna wadudu eh. La wanyama. Kwao ni mnyama.
Hii inaweza kukusaidia hata wewe mwanafunzi unaisikiza time hii, au utaipata bahati kuona hii clip. Sasa hivi mbu anahesabika kama mnyama.
Mm.
Mbu sio mdudu. Kwa hiyo unaweza kujikuta unabishana na watu au ulikauliza swali shuleni, mdudu gani, ukasema mbu ni mdudu.
Kamdudu gani aka?
Hapana, mbu sasa hivi anatambulika kama mnyama, na hii imethibitishwa katika tafiti kibao duniani na vyanzo kibao na utaratibu umewekwa.
Mm.
So unaweza kuingia Google kwa maelezo zaidi, ukasearch ukapata details.
Kamtafute mnyama mbu.
Ehe, ukajua kwamba mbu ni mnyama na mwaka gani imepitishwa hivi, lakini miaka karibuni. Na uhatari wa hizi taarifa nikupe itafiti sasa kwa ujumla. Tumeona namba sita kwamba kiboko, mamba, mbung'o, mbwa, nyoka na mbu.
Mm. Mbungo naye kawa mnyama ya
Kawa mnyama naye na mbu. Kwa nini wamekuwa hao? Wengi tutegemea kuona simba, mimi mmoja wapo nitegemea kuona mnyama hatari zaidi simba.
wanyama. Simba ya.
Lakini baadhi ya wanyama wanaambiwa hatari zaidi amekaa mbu namba moja, mbili nyoka, tatu mbwa. Kwa nini? Hawa ni wanyama hatari zaidi duniani kwa ni wanyama ambao wapo katika maisha mwanadamu kila siku tunaishi nao.
Tunaishi nao ya, tunaishi nao.
Ehe, kwa sababu mbu unaishi naye kila siku. Simba itsa muishi naye. Kuna mtu anazaliwa hadi anakufa simba hajawahi kumuona.
Yeah.
Anamuona kwenye TV.
Yeah, really.
Lakini tunapoongelea mbu kila saa tunapiga vibao, madawa yanatengenezwa kutibu malaria, sio kwamba tayari ni mnyama hatari zaidi hususan katika maisha ya mwanadamu ambaye kwanza kila siku tunaishi naye, wapo.
Mbu kila saa tunapiga vibao. Pa. Yeah. Yeah.
Hawezi kumaliza masaa 24 ya siku hususan Afrika.
Huyu hapo mkononi kwako.
Huyu hapa ehe, huyu sema kidogo isi bila kukutana na mbu, si ndio?
Yeah.
Mbwa anaingia kwenye kundi kwa sababu mbwa ni mnyama ambaye tunamfuga.
Yeah.
Ehe, nyoka tunajua nyoka wapo sana katika bara letu hata Ulaya tunajua. Simba ni mnyama wa adimu kwanza, chui ni mnyama wa adimu, japo tumeona kuna kiboko, kuna mamba hivyo. So hizi tafiti zimefanyika na chanzo kimoja nchini Uingereza, Morning Station, BBC pia zimefanyika katika vyuo tofauti nchini Uingereza, ndio vimetupa details hii. Kuna wanyama wengi, lakini sifa moja hapo, kwa nini wanasema ni wanyama hatari? Ni wanyama ambao wanaishi katika maisha yetu siku nyingi, tunaishi nao, lakini japo kuishi nao ni wanyama wenye madhara.
Tunaishi nao.
Tunajua mbwa anaambukiza malaria, ehe, na ukizubaa inakuua.
Mm.
Tunajua nyoka sumu yake inaua. Tunajua madhara ya mbwa, ukishindwa kumtreat vizuri, ukizingua anaua, ya akakugeuka.
Anaweza kugeuka akakufanya kitoweo.
So hiyo ndo kitu yetu, na nimekujuza hivyo. Tukiachana kitu sasa, Itsam Kelo, acha tukae katika dawa kidogo, si ndio? Tupate dundo, tuserebuke, tufly. Nao ni tamu ya Kupata dundo kutoka kwa ndugu yangu Mama MJ1 pale. Sasa dundo la leo bwana, nimekaa sana kwenye zamani, leo nakuwa kwenye mpya sasa.
Wewe umerudi mjini.
Ngoma inaitwa Mediocre kutoka kwa Alikiba. So tunarudi na Mediocre na kuacha na Mediocre, chini na Mediocre kutoka kwa Alikiba. Punch ambayo kila mtu anayefurahia, baadhi ya washikaji wanaipenda sana. Sichezi na dada zangu, na cheza na dada zako pia, si ndio eh?
Cheza na dada zako. Yeah.
Ehe, wewe unauza siso, mimi hivyo ni maneno fulani hivi ya wenyewe wanajua, wanasema kama madongo fulani. So tukae humo, tukirudi kambani tutajua nini kinachoendelea.
Yeah.